Wadau wa maendeleo wamehimizwa kuendelea kujitoa kwa jamii zaidi kwa wale wenye uhitaji wa mahitaji maalum katika vituo mbalimbali vya watoto yatima. Kwa kufanya hivyo kunasaidia kutatua changamoto wanazokutana nazo watoto hao. Hayo yamesemwa na Moses Maduhu, mdau wa maendeleo kutoka FIC Academy, mara baada ya kutoa baadhi ya mahitaji kutoka katika kituo cha kulelea watoto yatima kinachofahamika Rahman Orphanage Center kinachopatikana Chang'ombe. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kampuni yetu tumeamua kujumuika na hawa watoto wenye uhitaji. Lakini pia mimi natambua serikali yetu imejikita sana katika kuibua vipaji, lakini katika watu wenye mazingira namna hii kwa asilimia kubwa huwa wanasahaulika kidogo. Kwa hiyo unakuta ni ngumu sana vijana ambao wanatokea kwenye mazingira magumu kama haya nyota zao au vipaji vyao kuibuka kwa haraka. Hivyo basi ningependa kutoa wito kwa serikali pia ijaribu kuwakumbuka au kwa wadau wengine wa maendeleo kama ambavyo sisi FIC leo tumejitoa. Tujitahidi kujumuika, tujitahidi kujitoa katika kusaidia vipaji, ambapo ninaamini kwamba vipaji vingi pia vipo huku. Lakini kuna baadhi ya watu wengine wanatamani kuona zile show ambazo zinaonekana kwenye majukwaa makubwa watu wanazifanya, lakini huku hazifikiwi. Wanatamani, kuna mwingine anatamani kwamba anatamani awe anajua kuimba, anatamani awe anajua mpira, lakini uwezo wa yeye kumfikisha pale inakuwa ni ngumu. Hivyo sisi wadau, ningependa kutoa wito, tujitahidi kujitoa katika jamii, tujitahidi kutembelea watu wenye mazingira magumu haya, kwa maana mimi ninaamini maendeleo makubwa yanatokana pia kwenye mazingira magumu.
Mimi naitwa Dr. Yuri Mentini Mwacha, Yuri Mentini Alois Mwacha. Ni mlezi wa FIC na nimekuwa na hawa vijana kwenye matukio mbalimbali. Hili sio la kwanza, wamefanya matukio mengi yanayofanana na haya. Kwa kuhusiana na swali la kitu gani kina changamoto zipi, ukweli ni kwamba jamii ina changamoto. Watu ambao ni yatima, watu ambao hawana kipato, watu maskini, tunawaita wakati mwingine ni watu waliotengwa, marginalized. Ni watu ambao wamewekwa pembezoni mwa maendeleo, pembezoni mwa huduma, pembezoni mwa kuonekana. Hawezi kuonekana haraka huyu. Sasa huyu mtoto kashakaa hapa, yeye ni yatima, hana fursa, kwa hiyo anatengwa na fursa. Moja ya vitu ambavyo nashauri FIC lakini pia na wadau wengine na hasa majukwaa mengine ambayo yanajihusisha na michezo ni kujaribu kuingia kwa wale watu ambao tunaona kwamba wamekuwa marginalized. Hawa vijana wana vipaji vile vile ambavyo wengine wanaweza kuwa navyo, lakini nani amuone? Naomba wadau wengine wote, na namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, amefungulia Tanzania kwenye uwekezaji. Watu sasa hivi wanawekeza kwa kujidai na wanawekeza kwa moyo mweupe, hawana wasiwasi. Sasa kama tumepata fursa hizo kuwekeza, turudishe shukrani kwenye mzunguko. Mzunguko ni yatima, ni wazee, ni wajane, ni wale watu ambao hawana uwezo, wakiwepo walemavu.